Mheshimiwa Rais na akatoa maelekezo kwa waziri husika achukue hatua za haraka kujenga vibanda na ajira waombe kwa ajili ya vijana, lakini mpaka sasa hayo maelekezo nilipita kwenda kuangalia bado hayajatekelezwa ipasavyo na hao wananchi wanateseka. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu uende ukatusaidie kufanya msukumo hivi vibanda vijengwe, ajira zipatikane, swala la tembo liweze kuondoka kwenye jimbo la Kisesa, Meatu pamoja na Itilima na Bariadi, kote wanateseka na tembo.
Na Rais aliagiza Wizara ya Maliasili kuchukua hatua za haraka kukabiliana na changamoto hii. Ninasikitika sana kuona leo hii miezi mitatu baadaye ninapita mwenyewe Meatu hapa kwenye eneo hili, mpaka leo bado malalamiko ya tembo ndio malalamiko ya wananchi. Niseme hatuwezi kuwa na watu wanaoagizwa na mamlaka kuja kuchukua hatua kwa ajili ya maslahi ya wananchi, wao wanaendelea kukaa huko bila kutekeleza maagizo. Kuto kutekeleza maagizo haya ni kuleta matatizo na changamoto kwa wananchi, lakini ni dharau kwa mtu aliyekuagiza. Sasa mimi ninakwenda niwahakikishie, ndani ya wiki 4 hizi lazima viongozi wa Wizara ya Maliasili waje hapa, waje wawaambie hatua wanazokuja kuzichukua kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya tembo kwa wananchi. Nyinyi ni waungwana, mnawaona tembo mnawaacha, wanawasumbua kwenye mazao, wanasumbua kwenye makazi yenu. Kwa uungwana wenu mnawaacha kwa sababu mnajua umuhimu wake, lakini mnachotaka ni kusaidiwa tu kuzuia madhara ya tembo kwenye shughuli zenu, na hilo watu wenye mamlaka wanaacha, hawafanyi. Hiyo sio sawa. Tutaenda huko kuzungumza. Hatuwezi kuwa tunafanya masiara kwenye mambo ya msingi. Mtu umepewa dhamana, lazima uwajibike kwa dhamana uliopewa. Unatakiwa kutumikia wananchi, lazima utumikie wananchi. Wananchi hawawezi wakawa wanakiliwa wakifiki mwisho. Wamelalamika leo, wanalalamika kesho, wamelalamika jana. Sisi tupo, tumekaa kwenye ofisi. Tutaenda kuzungumza nao, tuambiwe sababu za msingi za kuona hilo jambo sio la msingi. Wananchi hawawezi kuwa wanalalamika. Hiyo haitakubalika na sipo tayari kuona hilo jambo likiendelea. Mheshimiwa Rais anahangaika kwa ajili ya kuwawezesha wananchi, analeta mbegu, analeta pembejeo za kilimo ili wananchi mlime zaidi. Tembo wanakuja, watu wa maliasili wanaagizwa waje washughulike kwenye kuweka mpango wa kudhibiti tembo. Hawaji, wanaacha nguvu inayotumika na mwananchi ipotee bure. Hiyo sio sawa. CCM oye! CCM oye! Ndio, hatuwezi kuwa chama kinachoongoza serikali kinaona wananchi wanataabika na sisi tunakaa kienyeji. Kesho mtatuuliza, hivi nyinyi mlivyokuwa tunaona tunapata hasara mlikuwa mko wapi? Na sisi hatuko tayari maswali ya namna hiyo. Lazima tuyatafutie majibu, na hili linakwenda kukoma sasa. Tutaenda kuzungumza huko, tukubaliane. Wako tayari kufanya wafanye, hawako tayari wampe fursa Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu kuweka watu ambao wako tayari kumsaidia kutatua changamoto za wananchi.